Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
We are fine.
Mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, kama kawaida yetu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tuchague mwalimu ambao wako sawa, twende na timu iende sawa, tupate matokeo mazuri, hata kama unafungwa, lakini ufungwe position ya umepiga position ya 70 kwa 30, unajua kabisa bwana hawa walifungwa bahati mbaya, lakini unafungwa unaemewa, unafungwa na rufu, alafu unamwacha Masau Bwire anasema, alafu tukiuliza anasema bwana bado bado.
Naam, kama unavyojua mambo ni moto, mambo ni fire. Baada ya sekeseke lililoendelea, yani tunazungumzia kocha Mwinyi Zahera, Papa Mwinyi Zahera wa Yanga kuondolewa, yani kusitishiwa kibarua chake na timu ya Yanga, ni kwamba mengi yameibuka, mengi yameibuka, lakini kubwa kabisa ni kwamba baada ya msemaji wa timu hiyo ya Yanga kutoa posti yake, yani tunazungumzia hapa Antonio Nugaz, msemaji mwenye wadhifa wake, ni kwamba baada ya kutoa comment nyingi kuhusiana na kocha Mwinyi Zahera, na kama unavyojua Antonio Nugaz aliweza kutoa hadi comment ambazo kiukweli zimefanya watu washindwe kuelewa nini ana maana yake, mpaka ilifikia kipindi aliweza kujichanganya katika maongezi yake aliyokuwa anaongea.
Wakati hivi vitu ni vitu vya kuvijua tu kwamba Yanga ni klabu kubwa, kwa hiyo lazima kwanza tunashukuru pia kwa namna moja ama nyingine wao Mwalimu Mandira na Mwinyi Zahera Master walivyolikubali na kulipokea, kwa sababu kocha are hired to be fired. Hilo liko wazi na tumepokea sisi kwa namna ya kipekee. Wengine wamehuzunishwa, wengine wamesema we are fine, tuchague mwalimu ambao wako sawa, twende na timu iende sawa, tupate matokeo mazuri, hata kama unafungwa, lakini ufungwe position ya umepiga position ya 70 kwa 30, unajua kabisa bwana hawa walifungwa bahati mbaya, lakini unafungwa unaemewa, unafungwa na rufu, alafu unamwacha Masau Bwire anasema, alafu tukiuliza anasema bwana bado bado.
Kama unavyojua Yanga aliwezi kupita lolote kufanyika Simba wasijue, yani tunazungumzia wa mapenzi na fans wote wa timu ya Simba wasielewe, haswa yule msemaji asiyeweza kujizuia kutoa hisia zake.
Wakati hivi vitu ni vitu vya kuvijua tu kwamba Yanga ni klabu kubwa, kwa hiyo lazima kwanza tunashukuru pia kwa namna moja ama nyingine wao Mwalimu Mandira na Mwinyi Zahera Master walivyolikubali na kulipokea, kwa sababu kocha are hired to be fired.
Hapa tunaongelea Haji Sunday Manara. Baada ya Antonio Nugaz kuongea, alikuwa anatoa comment jinsi gani Mwinyi Zahera ameferi, hasa pale alipoweza kufungwa na timu ya Pyramid ya Misri. Na katika kuongea ni kwamba Antonio Nugaz alikuwa anaongelea michezo mingi ambayo Yanga wamefungwa, na aliweza kuteleza kidogo.
Hilo liko wazi na tumepokea sisi kwa namna ya kipekee. Wengine wamehuzunishwa, wengine wamesema it's fair, we are fine, tuchague mwalimu ambao wako sawa, twende na timu iende sawa, tupate matokeo mazuri, hata kama unafungwa, lakini ufungwe position ya umepiga position ya 70 kwa 30, unajua kabisa bwana hawa walifungwa bahati mbaya, lakini unafungwa unaemewa, unafungwa na rufu, alafu unamwacha Masau Bwire anasema, alafu tukiuliza anasema bwana bado bado.
Kama unajua lugha tumeletewa, lugha za Kiingereza tumeletewa, na maneno aliyokosea yeye kidogo alipoteleza kuongea ni neno la possession. Alikuwa anaongelea neno la possession, yani ule umiliki wa mpira. Kama unavyojua umiliki wa mpira unaitwa possession kwa soka, lakini yeye katika maelezo yake aliweza kuzungumzia neno possession, lakini alizungumzia position.
Wakati hivi vitu ni vitu vya kuvijua tu kwamba Yanga ni klabu kubwa, kwa hiyo lazima kwanza tunashukuru pia kwa namna moja ama nyingine wao Mwalimu Mandira na Mwinyi Zahera Master walivyolikubali na kulipokea, kwa sababu kocha are hired to be fired.
Naam, tumekuwekea video ambayo unatakiwa uangalie we mwenyewe, lakini cha kushangaza na cha ajabu zaidi ni kwamba msemaji wa Yanga wa Simba tunasema Haji Sunday Manara ameweza kutoa posti akimnanga vikali msemaji wa Yanga, na katika komenti yake anasema da, ila huyu jamaa hajui kitu kuhusu football, ni ndugu yangu, ila huku kwenye mpira gongowazi mmetuletea ugeni mkubwa mno.
Hilo liko wazi na tumepokea sisi kwa namna ya kipekee. Wengine wamehuzunishwa, wengine wamesema it's fair, we are fine, tuchague mwalimu ambao wako sawa, twende na timu iende sawa, tupate matokeo mazuri, hata kama unafungwa, lakini ufungwe position ya umepiga position ya 70 kwa 30, unajua kabisa bwana hawa walifungwa bahati mbaya, lakini unafungwa unaemewa, unafungwa na rufu, alafu unamwacha Masau Bwire anasema, alafu tukiuliza anasema bwana bado bado.
Ni vitu viwili tofauti, possession na position. Yani yeye anajiropokea tu, wakishamwekea maiki basi hawa ndio mliwaleta waje washindane na mwamba. How serious you are? Kwasukwasu ni possession not position. Bumbavu, inatamkwa possession sio position.
Wakati hivi vitu ni vitu vya kuvijua tu kwamba Yanga ni klabu kubwa, kwa hiyo lazima kwanza tunashukuru pia kwa namna moja ama nyingine wao Mwalimu Mandira na Mwinyi Zahera Master walivyolikubali na kulipokea, kwa sababu kocha are hired to be fired.
Tutakueleza hadi lini wewe Mr Clean Sheet Daily unavurunda tu. Naam, lakini Antonio Nugaz mtoto wa watu bila shida, yeye aliweza kujibu posti ya Haji Manara kwa kucheka na kuonesha aina ya kwamba msuli kwamba tuko pamoja, na alitoa posti nyingine akimwambia na ile ni kutumia pia posti basi, yani akimwambia Manara aendelee kuposti.
Hilo liko wazi na tumepokea sisi kwa namna ya kipekee. Wengine wamehuzunishwa, wengine wamesema it's fair.
Hivyo ndio vitimbwi hivi.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.